Hello guys, welcome back to yet another episode of Love Fades. This is Kaunda TV show, of course, the number one Kenya online media. Guess what? Today I'm much privileged to host an amazing guest who is going to share with us his love journey. Allow me at this time to give him an opportunity he may introduce himself. Welcome so much.
Thank you so much, Lucy. My name is Shadrack Odanga, and I'm very glad to join you today.
Thank you. Welcome so much. This is Kaunda TV show venye umesikia, the Kenya number one online media. Nimefurahi sana. Long time. I remember this is the second time we are having you here in studio.
Yeah, long time. Shughuli shughuli kidogo.
Na ukapotea kabisa ama strike ilikupeleka nyumbani?
We are back. Nimetoa fake lakini tumerudi.
Umeletea nini kutoka? Umeniambia ulitoka wapi, Busia?
Busia, usite tu Busia. Busia border huko. Unajua Yeah, we are the reason why Kenya exists and Uganda.
Huko Uganda.
You must pass through Busia ndio ufike Uganda.
Nyinyi ni marafiki wa Museveni, mnamsupport na saa zingine mnampinga, eh?
Lazima apate Indian Ocean kidogo.
Eh, bana, this is Love Fades. I don't know, maybe umekuwa interested sana kukua na sisi, although mambo imekuwa up and down. So ndio maana nakwambia nimefurahi kukuwa na wewe hapa. So you can just tell us vile ulijikuta kwenye mapenzi. Of course, kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia love is like HIV. Even if whether you like it or not, it's there. Just like HIV is there. So ulijipataje kwenye mapenzi?
Yes, HIV is there lakini unajua iko lakini si lazima ikukute.
Si ndio?
So tunasema love is also a choice. It is not a must.
Love is also a choice.
Aha, unajua also tunasema unajua ukiwa mtu mkubwa pia unajikuta tu kwa zile vitu umepata kama zikiwa. So vile pia nilijirealize nikasema I also feel someone. I also feel to be loved and I also feel to love. So ndo maana nilijikuta nimependezwa na mtoto wa mtu, lakini unajua tunasema mapenzi ni duara.
Duara. Mapenzi ni duara ama ni dunia ndo duara?
Yeah. Yote yote.
Okay, na pia uliona miaka imesonga. Unajua pia miaka ni kitu ingine unafaa ukimbie na.
Miaka pia. Unajua miaka ikikataa lazima usifike mahali waanze kukusema kunaendaje tena. Yeah.
Huko influence na marafiki.
Oh, of course, lakini si ile percentage kubwa. Maybe I can say maybe 4% hivyo, juu unatembea na marafiki unaona wako na mtu na wewe unajikuta pia like, lakini but higher percentage I was influenced by myself. Nikasema at least I need to have someone besides me who we can share a lot and also romantically. Yeah, that is it.
When was that?
Aha, it's a long time, almost 2 years ago.
2 years ago. Nilidhani utaniambia class 6.
Yeah.
Unajua kuna rafiki yangu aliniambia aliingia when he was in class 6.
No, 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 no.
So I was like, what? Mimi nilikuwa class 6 even I knew nothing. So
Unajua hiyo sasa ikuwa mapenzi, ile ya kitambo hiyo kuwa mapenzi. Ile mapenzi unajielewa tu, you know what to do, you know what love deserves. It's 2 years ago.
So mtu akipenda mapema hiyo sio mapenzi. Nategemea watu wanasemanga mapema ndo best by the way.
Ile mapenzi ya class 6, hauna simu, hauna unaishi na mzazi, hiyo si mapenzi kabisa.
Life ilikuwaje sasa?
Hiyo ni ile ya kujaribu tu. Love life it was a bit okay. Unajua kila kitu unajua kikianza kinakuanga vizuri. So my life journey has been okay since I fell in love 2 years ago. Mambo ilikuwa sawa. Lakini sasa unajua vile muda unaenda, mambo yanabadilika kwa njia ile yenye iko unavoidable, huwezi jua. Mambo ilikuwa mingi. At the first year, of course I was in I think it was in a late first year.
Late first. 2 years ago ulikuwa first ama second year?
Late, late first year.
Oh, okay.
Yes, so nikasema ah, sasa nimekuwa mtu mkubwa, let me fall in love. So tumekuwa mzuri the first year, it was much okay, everything was okay, tunaelewana, conversation, communication is okay, the meetups is okay. Yeah, tunaelewana, the promises are being fulfilled to a certain level until the late of the 2 year, hapo ndo mambo ilianza kubadilika.
So ili last for 2 years.
Yeah, 2 years exactly.
Eh bana, ulikuwa umejituma. Unajua siku hizi love yako ikishafika like 3 months you're supposed to thank God. Si zote zinaenda. So nataka kuniambia you realize unaweza penda in campus na kuna watu kama sisi. I don't mimi nilianza love kama niko I think form 2.
Yeah, you know,
Sasa I'm surprised where you are in campus ndio una realize what you are doing now.
so unajua ina depend what do you want in love. Unajua watu huwa na intentions mingi kwa mapenzi. We have those who want to date for fun, one who are dating for something, they want to be somewhere at the end of a particular period of time. So and for me, for my case, I'm not someone who always date for fun, by the way. And that's why I'm not easy to fall in love, because before you fall in love unaangalianga like who is the right person, what do I want as far as love is concerned, or the two of us.
Sasa ulikuwa unataka nini?
Nilikuwa nataka long term, exactly. That is it, long term.
Long term, muoane.
Just long term.
Sio tuanze kupima vitenge.
Unajua unajua kuoana ni kitu inakuja tu within love, lakini kwangu one of the priority. Huwezi jua mipango ya Mungu, but Long term ndio inakuanga objective.
Yes.
Yeah.
Lakini unfortunately, ama tupime vitenge. Niko na marafiki wengi by the way, tukiamua kupima vitenge Uganda tunafika huko. Tunaanza kupiga huko buy Kenya. Then tumeshafika.
Acha tuombe Mungu kama huko mbele itakuwa mzuri, lakini at for the case everything is not okay.
Mhm.
Yeah.
What were some of the challenges yenye mlipitia pamoja na?
Aha, vile nimesema vile tulianza everything was okay.
Mhm.
So challenges, as per me, unajua mi naweza kuwa nilifeel challenges na labda yeye alikuwa sawa.
Alikuwa Mhm.
Unaona hiyo situation. Mtu anaweza kufanyia kitu dhani amekosa, kumbe anaona ako sawa. So the main challenges as per me it was lies.
Lies.
Unajua mi sipendi mtu mwongo.
Wa.
Yeah. It's better mimi hata napenda mtu anacheat lakini si mtu mwongo.
Sasa uongo ilitokea vipi? Because me know the only lie yenye inaweza fanya mtu like wakose kuelewana ni either you cheat maybe.
Unajua when you cheat and just be open, unasema nimecheat and why have you cheated? These are the reasons. Maybe I'm not fulfilling my duties or I'm not satisfying you. Nitakuelewa.
You want to mean that you can forgive?
Unaona? Nitakuelewa na nakurelease na kuambia kuliko mimi ni kuwaste, go on with someone that is satisfying you.
Wow.
Kuliko unanicheat na unakuja unanidanganya there's nothing there.
Oh.
Unaona? So alafu tena si ile kitu ati you are cheating once or you are lying once, like unajua mimi nakuwa na feel ukidanganywa ni kama unachukuliwa kama mtoto, because sisi ni watu wakubwa, why can't we just be open to each other? And the fact that we are dating or we are one, unajua wanasema when you date you are two in one, you are open and free. Ile kitu yako ndio kitu yangu, ile unajua mimi najua. So ile unapata mtu anaenda anafanya kitu, anakuja anakuambia si hivi, ana return the situation. I remember once instance of which actually nilikuwa na yeye, nilikuwa natoka class, so I was there. So before tufike kwa nyumba simu yake ikaring.
You're in the same class.
No, like ilikuwa tu kama like anatoka class pia mimi natoka class, tukakutana. So ikakuwa like tunaenda like okay, alikuwa na class ingine, akasema kuliko aende kwake mbali atulie kwangu kidogo aende. So simu ikaring. So venye simu iliring si akareceive. Nikasikia tu like she was like apologizing, sijui I'm sorry not informing you, sijui what and what, I had to do this or this. So like mimi like sikuwa na like any concern. So after
Oh, so alikuwa na apologize mpoa wake na kwa mpoa wake.
so mimi sikujua ni mpoa wake, like mimi nilijua just like okay, mimi akili yangu iliniambia hata kama unanicheat huyu mtu akikupigia uweze receive nikiwa hapo, unaona, just for the respect, I don't know.
Mm.
So after all nikamuuliza like, who are you talking to? So si akaniambia ni treasurer wako kwa chama, ni treasurer ilifaa tume pesa za members, like yeye ni secretary, pesa zinapita kwake ndio ziende kwa treasurer.
So ndo alikuwa na apologize, I'm sorry.
Sasa nikashangaa like kama ni pesa tu umedelay kutuma za chama, why apologizing in this way? Then the tone, unaelewa tone unaongelesha mtu ile tone ya chama na tone ile like
Mhm. Na tone ya kuomba msamaha iziendani.
unaona, nilishuku. So nikanyamaza. Unajua sisi unajua wanaume, someone can just quit, but at the end of the day kuna tu ile investigation anafanya mwenyewe.
Mhm.
At the end of the day ndio nikarealize kumbe she had a boy mwenye alikuwa ananicheat na yeye, na huyo boy like alikuwa amemtumia pesa atumie mama yake, like mama mkwe.
Mama ya mama ya dem. Yaani mtu ameshajulikana nyumbani alafu na wewe hata hujulikani.
You can imagine. So like after hapo, like after kujua nikamuuliza, so like ndiye akaanza, oh sijui I'm sorry, sijui what what, like oh, how can I apologize that way by the way? Unajua there's no unabeba akili unaniambia imagine treasurer wa chama tu mtu mpaka umejulikana na wazazi wake. So it's something like unacceptable kabisa. So for that instance kama angeniambia like this person hivi na hivi na hivi, tunaangalia another solution, labda tunareleasiana inaenda hivyo or we find a suitable solution, lakini unanidanganya to an extent ni treasurer, mimi mtu mkubwa hivi, no, it's unacceptable.
Na ni kitu ilikuwa imeenda mbali. Okay. So you want to mean that you can forgive a cheating partner?
It depend, it depend, but I don't.
Ah, mtu kucheat na umsamehe.
It depend amecheat kwa circumstances gani.
So hata kama saizi akuambie, for example tu uambiwe, ah, mimi nilikucheat juu maybe you perform. So you look for some way you improve yourself then umsamehe.
No, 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 no. Cheating is unforgivable by the way.
Mhm.
Nimesema like unajua ina depend, kuna circumstances zingine mtu anaweza jikuta anafanya kitu maybe kwa kutojua ama pressure, but unexplain accordingly. Unaona, then wewe ukiangalia unasema like maybe kitu ina make sense ama nini, ama mtu amekureach out kitu na huja fulfill, so inafika mahali anaenda extra hard, of which unaanza kushuka hapo, unaweza sema like I missed here, hivi na hivi, you can do this, Na ina end hapo.
Okay. Okay.
Lakini ile because I'm not doing this, unajua ukisamea mtu anakucheat because you are not doing this, hapana.
But huwezi cheat. Mi na imagine tu msichana anaamka aje aanze kucheat. Hakuna kitu umefanya. They must cheat for reason.
Okay, unajua kama unaona mimi like there's something that you want and I'm not fulfilling or I'm not satisfying you, why can't you just tell me, then we find a suitable way? Maybe pia mimi nafanya for reason. Maybe you have promises that we made and I'm yet to fulfill them with reasons. Na ujui.
Okay.
So uende extra head kunicheat ama kuzitafuta na ujui mbona nimefanya. Labda hatujafika hiyo level ya mimi kuzifanya zote. Unaona? Ni kama tu tunaweza fall in love leo, alafu kesho unataka nianze kukusurprise na kupeleka kwetu. Ah, ah. There's certain procedure and also stage. So labda mimi sija fulfill vitu zingine kwa sababu hatujafika hapo kimapenzi.
Okay.
Na wewe you are insisting. So kama reasons ziko, nikalishe chini niambie you are supposed to do this and you are not doing this, how can we go ahead?
Okay.
Eh.
So how do you, ulisema mara ya kwanza uliambiwa ni treasurer. How did you come to realize that huyu mtu kweli ananicheza?
Aha, so unajua mtu nimekwambia tu lasted for 2 years. So ni mtu nilikuwa nimeelewa na nimejua moves zake.
True.
Unaona?
Yeah.
Kila kona namjua, najua psycho yake ya friends, simu yake nilikuwa nimekaa naye najua ya moves zake. So alafu mtu umekaa naye unaona tu ile conversation nimemzoea na yeye na ile mtu anaongea na mtu, like you just sense. Then I went extra hard. Kuna friends wake, I used some of the friends, close friends of indeed.
Lakini kuna watu wanadanganya. Unajua mtu wenye watu wako na wivu huku nje. Unaweza uliza some close friends then wamchomee pia vitu za uongo. How sure are you with those friends?
But what is there? What is there, at the end of the day alikiri. Akasema ni ukweli.
Okay.
So automatically friends wako ni danganya.
Eh, mi siwezi kubali.
You can see.
Nakataa. Hata unipate on spot bana, siwezi kubali vitu kama hizo.
Eh? Evidences are there.
Ukinipata hata niko hapo like hey bana, mi siwezi kubali.
And that is just one instance actually. There are many. But mimi always treat the main reason for my breakup love, yeah, my previous love breakup, it was just about lies. Yeah, leave away mambo na cheating. It was about lies.
So when she confessed, akasema ni kweli, that's mliachana ama?
It was too late. Because it wasn't the first time.
So
Unajua mimi siwezi kuwa na date dem alafu nampata leo kwa makosa na end relationship. It doesn't go that way. So like ilikuwa ni kama ile like unajua alichukulia ni kama mazoea.
Okay.
Like unachia ile mtu anasema like huyu mtu ananipenda. Actually I love. When I decide to love, I love. So unajua ule mtu anachukulia anasema like huyu ananipenda, hata nikifanya hivi tutakosana, but at the end of the day we are going to reconcile.
Okay.
Unaona? It wasn't the first breakup, by the way. We broke up several times.
Mnaachana mnarudiana.
Ile tu ya fixing, like huyu mtu nampenda, like there's no way tunaweza achana.
Okay.
Unaona? Like we can fix things, we still one. Nobody's perfect, unaona? So yeye she took advantage of that. Tunakosana, tunakaa hata one month ama one week hatuongeleshani, anakuja tuna reconcile.
So ilikuwa na, akaona wewe ni mtu mrahisi sana.
Yeah, akasema sasa, but I had warned her, by the way, nikamwambia you are doing everything, but at the end of the day once I'll gather everything and bring it on table, it will be the end of us. And in fact nilikuwa nimemwambia kuna vitu alikuwanga ameniambia ama some apologies alikuwanga apologize ama zile uongo zingine, na nikamwambia it's okay, umeniambia nimesikia, but jua tu at the end of the day you'll have to talk the truth. Unaona? So hivi alikuwa tena anajua kuna vitu ananiambia, lakini anajua tu ni uongo, ananidanganya.
Okay.
But unajua ile wasichana anadanganya na courage. Unaona?
Unaamini.
International liar.
Unaamini. Ah, kuna watu wamebarikiwa bana, wako na talent ya uongo.
Eh, so
Ukiona hata ukiambiwa kitu huwezi jua unadanganya.
vile nilikuwa nimemwambia tu at the end of the day siku ukweli itajulikana, it will be the end of our relationship. Na in fact yeye mwenyewe aliniita akaniambia unataka nikuambie ukweli lini? Unaona? Mimi nikamwambia in fact at that time nilikuwa attachment.
Wah, huyu alikuwa amechoka. Huyu naye alikuwa amechoka bana.
Hiyo time nilikuwa attachment, I remember nilikuwa hiyo attachment Busia county government. So nilikuwa naenda attachment, nilikuwa na report kwa kazi kuanzia saa 2. Nikamtumia text nikamwambia type everything that you feel you've ever lied to me. I will read in the evening nikitoka attachment. Nilirudi kweli kwa simu nikapata more than five pages, not even paragraph, more than five pages.
Five pages? Eh, so meaning that kitu yenye inatosha five pages in a relationship that lasted for 2 years ni kama basi alianza kukucheat from the first time, si ndio?
Unaona? Unajua okay, there are several instances, unajua siwezi sema zote. Zingine actually the just a shame, unaona? Like zile tu mauongo zingine za ujinga tu watu huwezi.
Okay.
Unaona? So ladies, They can make you to lose hope in love, by the way.
Okay. Sasa hivyo ndo mliachana after umesoma hizo five pages.
Yeah. Hiyo hatukuachana, niliachana na yeye.
Sasa wewe ndo uliachana na yeye.
Eh, niliachana na yeye.
Hey, and how was it now? Ulichukulia aje? Because mimi ndo uli make the decision. Mimi nimezoea mwanaume ana like sijaiona mwanaume akiacha dem. Nimezoea the lady ndo ana quit first. Hey, ukifika mahali unaachwa na mwanaume wewe naye sasa itakuwaje?
Okay, sasa from my statement venye nimekuambia, nilikuwa nimemwambia one day ukweli itajulikana, it will be the end of a relationship. So automatically nilikuwa tuna prepare, unaona?
So ulikuwa umesha prepare roho yako kitambo.
Nilikuwa tunisha prepare, nilikuwa na prepare to like at the end of the day like nilikuwa tunajua hii kitu like it's going nowhere. Unaona? But hata she can even testify after that time like ilikuwanga tu tukimeet like there's no vibe. Unaona? Ile tu like mtu ako tu hapo.
So ilienda tu ikifade, ikifade tu polepole.
Hivyo tu like sasa unajua yeye naye alikuwa like yake ilikuwa 70%, like ana try to make sure that vitu ziende like yeah, like sasa mimi like yake kipanda yangu ilikuwa nilikuwa tu prepare.
Ziende vizuri. Okay.
So actually vile tuliachana, sorry, vile nilimwacha, I felt relieved, by the way.
Eh,
Unajua there's no uendelee kukaa na burden kwa maisha yako, alafu unajua so we were differing to different people, like yeye alikuwa na date for fun, like nachukulia hivyo, alikuwa na date for fun na mimi nilikuwa na date seriously.
so she was just a burden. Yeah. Okay.
So unajua, but she was a different lady, like nilidemu anafanya mavitu zingine mpaka unashangaa like, lakini at the duties zake like hata kumkimeet akikuja kwa nyumba like she's well organized, duties zake anafanya, communication is just okay, but deep down vitu anafanya hata huwezi amini.
Ako tu sawa.
Actually ukisikia mara ya kwanza unaweza shuku, but once huwezi amini.
Ama hata huwezi amini because venye anakutreat manze.
So mimi vile relationship iliend niliona kama relief kwa sababu unajua there's no mimi na make efforts, I want to improve or I want to get somewhere with her, na yeye ana pull down. So niliona is better just end everything, ni relax, if I find someone reasonable, well and good.
How long saizi kutoka mwachane?
Yes.
Si kutoka mwachane, kutoka umwache. Eh, nataka ningemuona bana. Eh, mimi siwezi kubali kuachwa. Na simbo mpaka
So it was actually it was this year, I think it was March, nini, May, starting of the May, nikianza attachment mwezi wa tano hii mwaka.
So hata haijakaa bado hujaheal.
Ijaka? No, mimi okay, unajua mtu ulikuwa unapenda, unajua vile nimesema some of us we are not dating for fun. Mtu umependa sana, mtu umwamini, mtu umeweka kama priority, unaona uko na plans na yeye, unaona, so si rahisi like kumwachilia, lakini when you weigh the impact ya kumwacha na kama bado ningekuwa na yeye, actually huwezi jua ile impact ya kuachana na yeye, like mimi naona ni kama iko higher than hivyo. So despite the fact bado like una feel like alimni waste, lakini at the end of the day maybe tungeendelea tufike mahali hata tumefika kwa ndoa, tuko na watoto wawili na mambo inakataa.
Ingekuwa
Na unajua hizi vitu kama hizi hakuna mtu anafurahia ati aanze kuhesabiwa bibi wa pili, wa kwanza. So mimi nashukuru Mungu, by the way.
You are thanking God too.
Yeah, yeah, of course.
And do you people meet?
Aha. No, we don't meet. Tunaoneneanga tu mbali. Actually we don't even greet each other, by the way.
Na for example, you meet, how do you feel? Juu huwezi niambia you're in the same institution you have never met since you break up.
Okay, tukimeet ananibo.
You broke.
That is the statement I can say because we don't even greet each other, by the way. And I don't have that feeling ama hiyo msukuma hata nimsalimie. Unaona? Ile nikimuona tu it's okay. Nikimuona nishamuona macho ikitoka kwake ishatoka hivyo. So in short si ule mtu ati mimi na miss in short. I don't miss her, by the way. Yeah.
So after that uli move on ama bado unatafuta tuanze kutupa mistari bana?
So unajua mimi husema like mapenzi si kitu ile ya like kurukia tu. It's something that you have to take time and reflect, uone ni nini nataka, ni nani nataka kufall in love na yeye. You know people are many, people want to love but with different reasons. Vile nimesema kuna wale wanataka kudate for fun, wale wanakuja tu kwa sababu wa macho, they want someone to console her or him, unaona. Kuna ule mtu anakuja tu anasema like nimetafutanga sasa nimepata, I want to settle, unaona. So mimi currently sija move on bado, natulia, I'm just sijasema sasa nimetulia staki ile nikipata mtu mwenye ana make sense, like someone that is ready to love, someone that is showing interest na ule ako na vision na ideas za mapenzi na za future, I think I can date.
Hutaki.
But si ile tu like na sina haraka by the way. Whether anakuja sahi ama anakuja mwaka gani, no. Na hata akikuja sahi, like siwezi sema ati sasa tuna fall in love leo tunaanza, pana. Hiyo grace period lazima ikuwe.
Bado ita take time. Anyway guys, nitawapestia namba yake hapo.
Yeah.
Inaweza kuwa this is your you are now lucky upate mtu. So umesikia venye amesema. Yeye ni mtu anasamea. So if you cheat utakuwa utasamehewa for those who like cheating.
No, muda sikuja niendeshe na tata nicheat ninamsamehe.
Hivyo kama itakuwa mara mingi bana. Unaweza sekiwa chance if you are fond of cheating unasamehewa.
No, it depends.
Unajua kuna watu ukiwa cheat, ukimcheat mara ya kwanza hivi haiwezi kusamea. Heri wewe unasikiza. Kuna watu hawezi kusamea.
Unajua mtu ukiongea tu kweli, unajua watu huwa wanasema kosa si kosa, kosa ni kurudia. Ongea tu kweli. Nimekucheat kwa nini? Then you find a solution. Kama solution haiwezi patikana, enda kwa huyo mtu umecheat huyo. But we don't entertain cheating. It's not a priority by the way.
Okay. Na bila kufocus on the negative side ulicheatiwa. Does it come to a point unasema una regret kumwacha, unasema "Ah, hata ningejua singemwacha huyu mtu because some things maybe alikuwa anakupikia anakufulia, but now you have to do those things"? Do you regret losing her?
Okay, let me put it in this way. Unajua ni kujibu tu swali direct yes or no itakuwa ngumu kwangu. But mi husema ama it is just as a matter of fact, everything has advantages and disadvantages. Na siwezi sema ati mapenzi yangu ilikuwa shida throughout. Actually, she was a good lady. I can describe her as a beautiful by the way.
Alikuwa mrembo.
Alikuwa mrembo.
Eh, ningependa kumuona.
Then she was someone understanding by the way. Understanding nasema like alikuwa ananielewa na alikuwa anaelewa mapenzi yetu. Despite the challenges, she was there for me. And also I can say at one time ama several times, naweza sema tu at one time alikuwa mzuri kwangu. She was loving, she was fulfilling her duties. Alikuwa mtu caring, loving, responsible by the way. The time angekuja kwa nyumba anapata hakuna kitu, ananunua anaweka hapo.
Eh, ununua kitu kwa mwanaume.
Yeah. Yeah.
Eh, understanding girlfriends.
Unaona, so she was okay by the way. Alikuwa loving, lakini sasa unajua sometimes unajiuliza like what happened?
Okay.
Shida yake ilikuwa gani? Hata kama ilikuwa influence ama ilikuwa ujinga, lakini it was too much. Unaona? Unajua sometimes tunafika mahali tunasema huyu mtu ilikuwa tu ni ujinga ama ilikuwa nini, lakini ali overdo.
Okay.
Yeah. So at a time she was okay. So naweza sema regretting losing her. Naweza sema like I regret losing her 50%, sorry 40%, I don't regret 60%.
Okay.
Yeah, so I'm okay without her.
Okay. That's nice. Anyway, I can see my director ananiambia time haiko on our side. You can please advise us. Juu mimi siku zote nasemanga I've never been single na sijawahi achwa. But so sisi kwenye tuko kwenye kwa relationship, kuna wale wanataka kuingia kwa relationship na kuna tu wenye wanapenda kucheat in their relationship. How can you advise them?
Nimesema mapenzi ni decision. So kama mtu anafeel anataka kupenda ama kupendana, mimi siwezi kuwa barrier kwake. If you want to love, go ahead and love, but take care. Mapenzi ina vitu mingi. Look for someone that he or she really means love. Kana mtu unajua yeye anamaanisha. Na wewe pia ukiingia tu kwa mapenzi like hata tunasema like you don't go just there fully fast. At least uweke mguu moja nje, mguu moja ingine so that una weigh kikiumana usilie, unaona?
Ndio ukiacha usilie. Juu wewe sijaona mahali ulilia. I was expecting tutafute vitambaa hapo tukupanguze bana.
No, unajua that's the difference between a man and a woman.
Okay.
Lakini mimi naweza ambia watu wanataka kudate, love is sweet by the way if you find the right person. Yeah, and also mapenzi ni mbaya kama mtu hakupendi ama kama unajua kwa tunasema love is mutual thing, like you love and you are loved, everybody is showing the interest, unaona, that's mutuality, unaona.
Okay. Okay. Okay.
So unaweza pata like unapenda mtu na yeye hakupendi, unaona, so you are the one making efforts. Unasema ile wanasema like unaitaka hakutaki, mwenye hutaki ana
Eh, wewe ndo ndio inaitwa kusimpa. Unasimp, unaitaka na kutaki.
so those who are willing to love or to fall in love, kindly take care. Make sure you get the right person. Make sure you have your own standards and principles, by the way. Usiende kwa mapenzi like the love that are manipulated in terms of everything.
Okay.
Also have your standards like jua Odanga anapenda hii na hapendi hii. Na ukienda extra hard kwa hii, these are the repercussions.
Okay.
Unaona? Usikuwe tu like manipulated. Where are you, Lucy? Come here, sijui I want to see you today.
Eh.
You have to be at home tomorrow. Usikuwe late by saa 1, usikuwe nje by saa moja.
Ah, hizo vitu nazo mimi siwezi taka.
Ati I'm linking your WhatsApps like nataka I have your Facebook accounts like to see those people you are communicating with. Ukiwa na ukipigwa simu ataweka loudspeaker like that kind of love, hapana. Hiyo ni mateso. So mapenzi ni tamu.
Eh.
Ule anataka ku date, Aenda ahead lakini akuwe responsible na atake care.
Mhm.
Yeah.
So tupe namba sasa.
Eh,
Tupe namba sasa wenye tutaka kusim to sim. Anyway, thank you guys for tuning into our channel. Tumefurahi sana. I know you are going to learn a lot. Here is where we learn and we unlearn. Thank you so much. Anyway, before tuende, najua nimesikia ukisema you are a journalist. Of course you are content creator, wanakufuatilia. Unaweza tuambia tutakupataje kwa all social media platforms?
Aha, lakini usikuje social media platforms zako kunichomea. I'm single by choice. Si ati sina mtu wa kudate ama sina.
Lakini Time is going. Unamaliza shule, unafaa kwenda nyumbani na bibi bana. Una graduate na degree ngapi yako?
Unajua sasa hizo pressure ndio mimi like they don't count on me.
Okay.
Yeah, I'm here just for a degree. So kama nimesema love is a choice bwana. So mimi sina haraka sijui mara nini. Mzazi alinileta hapa kusoma. Hata ni question kutoka hapa na bwana ama bibi ama nini.
Okay.
So I'm on all social media platforms. Ukienda pale Facebook I'm called Odanga Shadrack. WhatsApp number utawapestia hapo. Ukienda pale YouTube niko pale Shadrack Odanga, X Shadrack Odanga, Instagram Shadrack Odanga. All social media platform I'm very official by the way. I don't